Turumbe Petro,
Ndio Abdalla.
natokea Ngara, Kagera.
Karibu Abdalla.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mapepo miaka 5 iliyopita.
Ulikuwa unasumbuliwa na mapepo kwa muda wa miaka 5.
Ndiyo.
Ehe.
Nilikuwa nikitoka nyumbani nikaelekea sehemu nyingine.
Ndio.
Nilikuwa sina uwezo wa kukaa hata wiki 2.
Ndio.
Nikikaa wiki moja mapepo yananijia, yananiambia rudi nyumbani, usiporudi nyumbani sisi tunajua utafikaje.
Ndio.
Nikahangaika, nikajitahidi kuwa naenda mpaka kwa waganga. Nimefika kule, wengine wakawa wananiambia nipeleke kuku na nini, lakini baada ya kuwa nimefuatilia, kuna ndugu yangu mmoja anaishi huku.
Ndio.
Nilipompigia simu nikamwelezea matatizo yangu, akaniambia sasa huku kuna mtumishi Boniface Mwamposa anaponya.
Ndio. Ndio.
Basi ndio nikajikusanya, nikatafuta tafuta nauli, ndio nikawa nimekuja. Baada ya kufika hapa nikajiungamanisha hapa. Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka sasa hivi hayo mapepo tena hayanitokei. Mpaka sasa hivi nimepona kabisa. Nina muda wa miezi 2 nipo hapa Dar es Salaam,
Na haujapata tena shida.
sijapata shida yoyote tena.
Makofi kwa Yesu. Abdalla, umesema umeteseka kwa muda wa miaka 5. Miaka 5 ni miaka mingi sana. Vipi, unawaambia nini wanaoteseka kwenye hali kama hiyo ya kwako ambayo ilikupata, ambao bado wanakwenda kwa waganga? Unawashauri nini?
Mimi ninachowashauri, nawashauri sana waje katika madhabahu haya,
Waje katika madhabahu hii.
Hii madhabahu hii inaokoa na inaponya na inasaidia kila mwenye shida.
Amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Karibu interpreter.
Amen. Abdallah is here glorifying God. He said he was possessed by demons for 5 years, and he said he wasn't able to go to another place rather than their home, even for a week. So the demons will just possess him. And he went to a lot of witch doctors with no avail. One of the friends told him about this altar, and he started to connect himself to this altar. And
Ameanza kusoma akiwa bado ameanzia awali la kwanza mpaka darasa la pili.
Ndio.
Akiwa hajaelewa chochote kabisa, mwalimu akimfundisha haelewi chochote.
Ndio.
Lakini baada ya kuwa nimefika hapa, mwanangu amefunguliwa mpaka sasa hivi anajua kusoma na kuandika.
Ndio. Yaani wewe ulifika mtoto lakini alikuwa nyumbani, lakini
Mtoto akiwa nyumbani, ila baada ya kufika hapa nikawa nafanya maombi, natumia maji na mafuta.
Ndio.
Nikapigiwa simu na mke wangu kwamba mtoto sasa hivi anajua kusoma na kuandika, na nikajaribu kumuuliza vipengele baadhi, mwanangu akanihakikishia kabisa kuwa anajua kusoma na kuandika.
Ndio. Makofi kwa Yesu. Jamani, tunapiga makofi ya choyo. Unaposhangilia Bwana kwa ajili ya mwenzako, anatenda na kwako pia. Abdalla.
Kwa hiyo ya kwangu yalikuwa ni hayo, ushuhuda wangu ni huo. Namshukuru Mungu kwa hili, na nilikuwa nina washauri wengine.
Ndio.
Yoyote atakayekuwa na matatizo kama alionayo afike madhabahuni hapa aweze kusaidia.
Amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Interpreter.
And again, Abdallah is testifying what the Lord has done to his child. He said he has a daughter that he was very failing into class, so she wasn't unable to read neither to write. But after coming to this altar again and connect on behalf of the child, as we're speaking now, the child has gained in class, and now she knows how to read and even how to write. Glory be to Jesus for that.
Amen. Barikiwa sana Abdalla, endelea kusimama na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Limi Shagembe kutokea Manyoni.
Ndio.
Nimesimama hapa mbele yenu. Hapa nilipo nilikuwa mgonjwa.
Ulikuwa mgonjwa.
Nilikuwa mgonjwa sana, tumbo lilijaa, miguu ilivimba.
Uliteseka kwa muda gani mami?
Niliteseka kwa miaka 12.
Miaka 12 ukiteseka na mateso hayo.
Siku moja alikuja mtoto wa mdogo wangu.
Mama, kwa hiyo miaka 12 ulikuwa unakwenda wapi?
Nilienda kwa waganga, hospitalini, sikufanikiwa chochote.
Ndiyo. Hospitali walikuwa wanasemaje?
Siku moja akaja mtoto wa mdogo wangu.
Ndiyo.
Akasema kwamba mama, kumbe bado unaumwa.
Ndiyo.
Nikasema kweli. Sasa mama, kuna mtumishi wa Mungu, kuna baba mmoja anaitwa mtumishi wa Mungu, anatenda kweli.
Ndiyo.
Njoo kwangu umwangalie kwenye TV.
Akakwambia uende kwake umwangalie kwenye TV.
Nikafunga safari kwenda kwake.
Ndiyo.
Nikaenda kumwangalia mtumishi wa Mungu anavyofanya.
Anavoombea watu.
Nikaona watu wanafanikiwa na wanapona.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikaomba na mimi mafuta. Nikamwambia kwamba nipatie mwanangu hata chupa moja, na akanipa kweli.
Ndiyo.
Nikatumia hiyo chupa, nikarudi nyumbani. Nikaona uponyaji unaanza kuja
Uponyaji ukaanza kutokea.
wakati wa kunywa hiyo chupa.
Ndiyo.
Tukafunga safari sasa na mwanangu kuja Kawe.
Mkaamua mje sasa Kawe kabisa.
Nikaamua niende na mimi Kawe. Bwana, tumbo limesambaratika wakati lilijaa.
Tumbo lote likanywea.
Tumbo likaanza kunywea pamoja na miguu. Nilipokunywa hiyo chupa.
Ndiyo.
Nikamwambia mwanangu twende.
Ukamwambia twende Kawe.
Nikaona na mimi kwa Mwamposa.
Ndiyo.
Nikachukua uponyaji.
Ndiyo.
Na tukafunga kweli safari na mwanangu mwaka jana. Tukaja hapa Kawe. Tukaandika maombi 12 na tukanunua na mafuta na maji.
Ndiyo.
Nikaanza kutumia. Mpaka sasa hivi niko mzima.
Uko mzima kabisa.
Niko mzima kabisa.
Makofi kwa Yesu. Mama, ulijisikiaje baada ya hayo kutendeka?
Nimejisikia niko mzima.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Unawashauri nini wenzako wale ambao wanaenda bado kwa waganga?
Na washauri wasiende kwa waganga, maana kwa waganga hamna kitu kinachotenda huko.
Vipi na wewe unawaza kurudi tena huko?
Hamna kitu huko.
Hakuna kitu kabisa kule. Ongeza makofi kwa Yesu, kwa waganga hakuna kitu. Mami, unaweza ukatuonyesha tumbo lako lilikuwa limevimba kufikia vipi?
Sikufika pisha.
Unaweza ukatuonyesha tu kwa mfano, labda ilikuwa hivi?
Lilifika tu hivi.
Ilikuwa kubwa hivyo. Okay.
Ni miguu ilivimba kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi jamani, nadhani tunamuona kabisa tumbo lake liko vizuri na miguu yake ni mizuri kabisa, haina.
Tumbo yangu liko vizuri na miguu yangu iko vizuri.
Ongeza makofi tena kwa Yesu. Karibu interpreter.
Amen. Limi Shagembe from Manyoni, she's here glorifying God. She said she was sick. She had a stomach swelling and leg swelling for 12 years. She went to witch doctors and even to the hospitals with no avail. So one of the family relative told her about this altar, and she connected through TV while she was back in Manyoni, and she saw people were delivered and healed too, so she gained faith. Since then, she took anointing oil and anointing water and started to apply to the legs and the stomach. Behold, she started getting better because the stomach swell disappeared and even the leg swells disappear. So she decided to come here in Dar es Salaam, Kawe, in Tanganyika Packers, and she wrote 12 prayers and continue use anointing water and anointing oil. As we're speaking now, she said she's completely delivered and she's free from the stomach swelling and leg swelling. Glory be to Jesus.
Amen. Barikiwa sana mama, endelea kusimama na Bwana.